Mtazamaji wa Mshindo TV, kama ambavyo nimekuambia awali, mimi sitachoka kukusogezea kile ambacho kinaendelea kujiri hapa katika kumbi za Idrisa Abdulwakil, ikiwa ni usiku wa sanaa na maadhimisho ya miaka 41 ya Baraza la Sanaa Zanzibar, na hapa nimekutana naye mzee wa miujiza fulani hivi Bosco Magic. Bwana, mambo vipi?
Fresh tu.
Hebu unauzungumziaje usiku wa leo huu wa maadhimisho ya 41 ya Baraza la Sanaa Zanzibar, tukiwa tunaita usiku wa sanaa, ni siku yenu hii wasanii?
Kwanza ni tunafurahi, ni kitu kikubwa hasa kwa sisi wasanii. Tumefarijika sana kwa kusherehekea sasa hivi miaka 41 ya sanaa. Kwa hiyo sisi kwetu ni faraja sana.
Bosco, wasanii wa aina yako ambao wanafanya kama mambo ambao umeyafanya pale, umeonyesha pale mbele ni wachache sana visiwani Zanzibar. Unaweza nikasema ukihesabu unaweza ukapata hesabu ndogo sana. Hili swala kwako unalizungumziaje na linakufeel vipi kama msanii wa hicho kitu?
Zanzibar.
Yes.
Kumbe hapo nafanya kama mimi?
Ndio nasema sasa ni wachache sana, na ukitaka kuhesabu ni wachache sana au hamna kabisa. Hili swala wewe unajisikia?
Hiyo imekaa vizuri. Kiukweli hichi kitu sio rahisi. Wale katika
Kwa sababu gani nikakwambia hivyo? Ngoja. Kwa sababu inawezekana wapo wanaofanya lakini hawajulikani.
Okay, sawa.
Wameshindwa kuja juu wakaonesha vile vipaji vyao, na ndio maana nikakwambia hiyo.
Ndio.
Na hili swala wewe unalifeel vipi na unalizungumziaje?
Kiukweli wapambane tu. Wapambane na wafuatie utaratibu kwa waseme kwamba walipojifunza, kwa sababu hivi vitu vina usiri ndani yake. Kwa hiyo wafuatie taratibu hivyo, wapambane sana inshallah.
Basi bwana, una lipi la kuambia wasanii wote kwa ujumla na mashabiki katika usiku huu wa 41, katika haya maadhimisho ya 41 ya Baraza la Sanaa Zanzibar ambayo tunaita usiku wa sanaa, una lipi la kuwazungumzia?
Kwa wasanii kwanza naomba tu tuongeze mapambano. Yani mwaka 2025 tunaingia, si ndio? Basi tuwekeze mapambano sana. Yani sasa hivi kama tuachie mawe kwa mawe. Yani kama msanii kama ulikuwa unalala basi inabidi uamke sasa hivi, kwa sababu ukilala wenzako ndo wanapita kutimiza ndoto zao.
Ndio. Ndio.
Na kwa mashabiki watupokee kwa kila namna. 2025 msichoke, kwa sababu si unajua sisi wasanii sometimes wanategemea hivi mashabiki tunaenda hivi, kwa hiyo wasichoke kutusupport.
Ndio. Yes.
Kiukweli tunawapenda kwa sababu wao ndio wanatufanya kila siku tufanye kwa ukubwa zaidi na kuwaletea kitu kizuri kwa support yao.
Okay, la mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi amezungumza mambo mengi sana, hususan akaenda akagusia kwenye upande wa maadili pia. Wewe kama msanii, lipi ambalo limeweza kukugusa na kwa haraka zaidi una uwezo wa kulifanyia kazi?
Mimi napenda kwanza alichosema maadili. Hata mimi mwenyewe si umeona jinsi nilivyo, ni smart kabisa, umezingatiwa maadili.
Ndio.
Tuwe na maadili mazuri, tusitoke kwenye maadili yetu, ila usmart unatakiwa sana maadili.
Okay, wapo mashabiki wengi wanakufuatilia na wanapenda unachokifanya Bosco.
Ndio.
Sasa unawaahidi nini na unawaambia nini ikiwa leo tunasema ni usiku wa sanaa na miaka 41 ya Baraza la Sanaa Zanzibar? Nini unawaambia mashabiki zako?
Cha kuambia 2025 wamtegemee kumuona Bosco Magic mwingine. 2025 wategemee sasa kumuona Harry Potter wa Zanzibar. Yani sasa hivi kama ufagio basi umeshakuja, tunaenda kuelea tu.
Asante sana, umetisha kinoma noma na umedrip kinyama sana. Bwana, ni maneno ya Bosco na si maneno yangu kwamba tutegemee 2025 kumwona Harry Potter wa Zanzibar. Ni Bosco Magic, ni Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.